Yo, what's up good people? My name is Ian G and welcome to another episode of Vibes Mtaani. Leo niko ndani ya CBD, 11 months zimeweza kuisha, tuko in the month of November. Nataka niingie pale downtown kidogo nibonge na waseni waulize progress imekuwa gani. Tumeona a lot of promises in the 11 months zenye zimekuwa. Most of them have not been fulfilled, lakini nataka kwanza nisikie kutoka kwa wenyeji wenyewe waniambie progress imekuwa gani. Tumeona maendeleo imekuwa na tumeona hard times imekuwa since January hadi November, unaweza isema kumekuwaje?
Kugumu man. Hey, afadhali huo mwingine sasa, afadhali huo mwingine huyo.
Sijaona kukiwa kubaya. Kitu ya kwanza nashukuru Mungu tuko salama, ametupatia mvua, hatuwezi linganisha na hiyo miaka ingine. Hii mwaka ni mwaka ya baraka.
Biz manze, kuna vile inatudhigidha biz, yani ni ngumu yani.
Ngumu ngumu ngumu. Mara nasikia shule naongezwa, ID naongezwa. Sasa mimi nashauri na president, zile ahadi alituahidi, kusema tu kweli, ahadi alituahidi tukampatia kura, atutimizie ahadi zetu.
Tukitegemea viongozi kweli, tutaambulia patupu kweli. Juu hata kiongozi mwenyewe ni kama siku hizi pia ametuachanisha kweli, lakini acha tuombe tu Mungu kweli, labda atatukumbuka kweli.
Kuongea tu ukweli, maisha imekuwa ngumu sana. Kwanza pande wangu juu nilikuwa na watoto kama wawili high school, maisha imekuwa ngumu zaidi zaidi. Lakini saa hii ni afadhali, at least naona unga inashuka, ni afadhali saa hii.
Kitu moja unaweza sema imekufurahisha kwa maendeleo ambayo umeona?
Vitu kama hizo mabarabara nini vitu kama hizo, alafu pia akashukisha hadi unga, unaona? Wale watu wa chini pia ikakuwa kweli wamefurahi pia. Lakini pia angalia pande ya mafuta bana, juu watu sisi bana tunaumia sisi watu wenye tunasafirisha watu. Hiyo pande pia jaribu ka kiongozi bana cheze kaa yeye bana.